Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Katika siku ya leo Simamia TV imeweza kufika katika shule ya msingi Ngundus ambapo kampeni ya kutokomeza vibarango kwa watoto mashuleni ambayo ni kampeni itakayozunguka katika shule zote za kata ya Kabanga kuhakikisha kwamba watoto wote wanatibiwa tatizo hili la vibarango. Lakini katika vipindi ambavyo vimepita umeweza kusikia mengi, watoto wanapata shida, wengine wanashindwa hata kusoma, wengine wanaacha shule kwa kuhofia pengine ile kadhia ambayo wanaipata wanapokuwa shuleni. Kwa mfano, mwalimu anafundisha, mwanafunzi anakuwa anazidi kujikuna, anapoteza hata ile hali ya kumsikiliza mwalimu. Lakini pia kuna ile hali ya mtu mwanafunzi anakuja shule lakini wanafunzi wenzake wanamcheka, kwa hiyo inakuwa inamwathiri pia kisaikolojia. Na tatizo hili ni tatizo ambalo ni kama limefumbiwa macho na watu wengi wanalichukulia kama sio tatizo, wanaona ni kama kitu cha kawaida. Na kutokana pia na mazingira ya wazazi, muda mwingine wanamwona mtoto ni bora wamwache kama alivyo, ataponywa na Mungu, kwa sababu pengine ya hali ya kiuchumi. Lakini Diwani Hafidh akaona kwamba iko haja ya kutumia gharama zake mwenyewe na kuweza kuanzisha kampeni hii ambapo anawatibu watoto bure kabisa bila kutoa hata shilingi 100. Lakini unaweza ukawa unatazama kipindi hiki na unajisikia kuweza kutoa sapoti yako kwa ajili ya kuendeleza project hii, kwa sababu kupita katika shule zote akiwa anatumia gharama zake mwenyewe na ni gharama kubwa kwa kweli. Lakini kama umeguswa, unaweza ukaendelea kuwasiliana na sisi kwenye namba ambazo zinapita hapo chini ya video hii ili uweze kuungana na kampeni hii kuweza kuhakikisha kwamba vibarango vinatokomezwa katika kata ya Kabanga. Lakini Simamia TV ikapata nafasi ya kuzungumza na Diwani Hafidh Abdalla kwa ajili ya kuweza kujua zaidi kwa nini ameweza kufikiria kuanzisha kampeni hii, na ameweza kufunguka mengi. Lakini katika maneno ambayo ameweza kuongea amesema kwamba kama serikali ikiweza kutambua hili na kusapoti, kuna uwezekano wa kutibu vibarango hata Tanzania nzima, watoto wakasoma bila vibarango. Lakini sasa nikupeleke kwa Hafidh mwenyewe uweze kusikiliza yale ambayo ameweza kuzungumza ndani ya Simamia TV.
Kwa majina naitwa Hafidh Abdul Habibu Abdalla, ndo diwani kata Kabanga katika wilaya Ngara. Niliamua kuanzisha mradi wangu binafsi wa kutibu watoto ugonjwa wa vibarango, kwa kizungu wanaitaga ringworms au jina jingine tinea capitis. Huu ugonjwa mara nyingi huwa unawakuta watoto wadogo na hasa watoto ambao wanaishi mazingira magumu au watoto wa watu maskini. Na niliamua kuja kuwatibisha bure, lengo kuu kucontrol huu ugonjwa, kwa sababu ukiangalia kwenye mambo ya school health program, lengo lake kuu kuwatibisha watoto kwenye mashule, aidha wanavyopata magonjwa ya kuambukiza. Lakini sasa school health program wanausahau sana magonjwa ya ngozi, hasa tinea capitis ambayo ringworms. Sasa mi binafsi niliamua kufanya utafiti mitaani, nikawatibu baadhi ya watoto wakapona kabisa. Lakini pia nikaamua sasa, baada ya kufanya ule utafiti, nikaamua sasa nije kuwatibu watoto mashuleni. Kwa hiyo nimeanza na shule za msingi, nikimaliza naenda sekondari, nikimaliza na yeyote ambaye anahitaji huduma yangu, aidha ni kata nyingine katika wilaya Ngara au wilaya jirani, popote iwapo atanihitaji, mimi niko tayari kuwasaidia. Lengo kuu tuwasaidie watoto wetu wanaoishi mazingira magumu wapone haya magonjwa, kwa sababu wasipopona wanapata matatizo makubwa sana. Wengine nywele zinanyonyosoka kabisa, zinatoka kichwani, hana nywele kabisa. Mwingine anabaki anaona aibu, hawezi kwenda shuleni. Kuna wengine wanaenda shuleni wamevaa kofia za kiustazi, wengine wamevaa vitenge, vitambaa, lengo kujifunika. Ni ugonjwa ambao unawasumbua sana na kuwatesa watoto. Mimi kwa watoto wote nao watibu mimi binafsi sina gharama. Mtoto yeye anakuja anakaa tu kwenye benchi, nimeleta vinyozi mwenyewe, nimeleta kila kitu na dawa. Kwa hiyo dawa nampaka mwenyewe. Kwa hiyo vinyozi wao kazi yao ni kunyoa, mimi naenda napaka. Kwa hiyo mtoto hatochangia hata shilingi 10, wote ni bure.
Na waliokuwepo nyumbani kama wapo, na nishawatangazia wazazi waje shuleni, tutawatibu. Eneo la kutibu ni hapa shuleni tu, lakini dawa ipo, inaweza ikatibu watoto wote, ikiwezekana hata Tanzania nzima wote wakapona na wasiwe na vibarango tena. Kama serikali wakaichukulia maanani, wanapona wote wote. Hamna mtoto ambaye atabaki shuleni akiwa na kibarango, wote wanaweza kupona. Mwitikio ni mzuri, ila tu kwa sababu leo ni siku ya kwanza, siku zote siku ya kwanza zinakuaga na changamoto. Unavyoanza project lazima kuna changamoto zake. Timing kidogo ya muda tulipotea kidogo, lakini hatukuchelewa sana. Ibidi tushauriane na mwalimu awe anawatoa baadhi kidogo kidogo, hivyo hivyo tunaenda tunawatibu, lakini tukakubaliana kwamba ukifika muda wa mwisho wa shule na zoezi linakuwa limefika mwisho. Kwa hiyo kesho tunarudia na tunatakiwa tu mtoto niendelee kumpaka dawa kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa hiyo hili zoezi sio kwamba ni leo. Leo tumezindua, lakini tunatakiwa siku 7 mfululizo, kila siku tunakuja hapa. Wale wale ambao tuliwapaka tunawapaka tena mpaka ipite siku 7. Na kama kuna mwingine hajapaka anaanza huduma. Na tukimkuta mtu ambaye vibarango vyake ni vikubwa na vishaanza kutoa na maji, vimeanza kunyekenya ile unyevunyevu, tunamtafuta mzazi wake, tunampa dawa aendelee kumpaka akiwa nyumbani. Kwa kweli ugonjwa huu ukiangalia asili yake inapenda sehemu ya uchafu na sehemu kavukavu. Kwa hiyo ukikuta watoto wazazi wao nao wanashindwa kuwaogesha mara kwa mara, kuwapaka paka mafuta haya, kwa hiyo ni rahisi sana kupata magonjwa haya. Na akishayapata sasa, yenyewe anaenda kushika kwenye ngozi, anaingia ndani, anaanza kula nywele, mwisho mtoto anapoteza na nywele. Kwa hiyo swala la usafi ni muhimu. Lakini ukiangalia nature ya mazingira huku, maji shida, wazazi maskini. Kwa hiyo lazima hao watoto inatakiwa mara kwa mara tuwe tunaendelea kuwapitia na kuwatibu. Hata kama leo nikishawatibu akipona, lakini inatakiwa kila baada ya miezi 6 au mwaka mmoja nirudi tena niwatibu tena.
Mtazamaji, naamini umeweza kusikiliza yale ambayo Diwani Hafidh Abdalla ameweza kuyazungumza. Kiukweli ni maneno ambayo yanagusa na ni maneno ambayo unaona ni jinsi gani amejidhatiti kuhakikisha kwamba anaweza kutokomeza tatizo hili la vibarango mashuleni. Lakini ziko kata nyingi katika wilaya hii ya Ngara ambapo hata madiwani wengine wanaweza kuiga mfano wa diwani huyu. Lakini hata halmashauri, kama mnaona kitu kama hiki, iko haja naamini mkurugenzi anaweza kaona kipindi hiki, iko haja ya kusapoti kampeni hii ili pengine isiishie tu Kabanga bali ifanyike katika shule hata shule zingine, kwa sababu kuna matatizo kama haya. Kwa hiyo naamini kupitia kipindi hiki hata wilaya zingine hata mikoa mingine mnaweza kuzungumza na Hafidh kupitia namba ambazo zinapita hapo chini kwa ajili ya kuweza kuleta project ama kuleta kampeni hii katika sehemu hii ambayo nadhani kwamba tatizo hili pia lipo kwa kiwango kikubwa. Na katika shule hii ya Ngundusi ambapo ndo kampeni hii imezinduliwa, kwamba wanafunzi karibia nusu ya darasa unakuta wana tatizo hili. Lakini naitwa Goodluck Christopher, asante kwa kufuatilia Simamia TV. Endelea kufuatilia update mbalimbali za vipindi vyetu kwa kusubscribe kwenye channel yetu ili usipitwe. Lakini pia kampeni hii ili usipitwe, lazima uwe umesubscribe hapo chini ili uendelee kupata notification tunapopandisha kila kipindi.